Vikosi vya serikali ya Sudan Kusini vimeripotiwa kuzingira makazi ya makamu wa kwanza wa rais Riek Machar katika mji mkuu wa Juba. Haijulikani iwapo Bwana Machar yupo katika nyumba hiyo ama la. Hatua hiyo inajiri siku moja tu baada ya kiongozi huyo wa zamani wa waasi kuwataka viongozi wa kikanda na wa kimataifa kuingilia kati kumaliza mapigano mapya katika majimbo ya Yun na Upper Nile. Kwa wiki kadhaa sasa, mapigano kati ya jeshi la Sudani Kusini na vikosi vya tifu kwa Bwana Machar vimeripotiwa katika maeneo mbalimbali na kutishia makubaliano tete ya amani kati ya Rais Salva Kiir. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi yetu kubwa ni kuandaa ama kutafuta habari zenye weledi na kwa kina zaidi na kuripoti kupitia Mandai TV, na wewe pia ujifunze ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaripoti ili mambo yakawa vizuri zaidi. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV, kwa sababu Mandai TV ndio chimbo lako ambalo wewe unaliamini ama kulijua kwa kina, na unaweza kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nikwambie tu mpaka wakati mwingine.